Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Hakuna kitu kizuri duniani kama amani na furaha. Sasa kitu hicho nimekiona kwa Tanashadonna Oketch, ambapo kitu ambacho kinampa furaha sana ni kuona mwanaye anatabasamu. Lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Baada tu ya kurejea kutokea kule nchini Nigeria, bwana Tanashadonna Oketch ameonekana kucheza na mwanaye, na kiukweli mwanaye Naseeb Junior ameonekana kufurahi sana. Kitu hicho kimeonekana kwamba Naseeb Junior ameonekana kumpa amani mama yake, kwa sababu tunajua ndio mtu pekee ambaye anaweza kumpa amani tofauti na mzee wake. Tunajua kabisa kwamba Naseeb Junior anakuwa vizuri na anaendelea vizuri, lakini ni kwamba ujumbe alioandika Tanashadonna Oketch alisema kwamba your smile makes my heart melt, kwamba yani tabasamu la Naseeb Junior linafanya moyo wa Tanashadonna Oketch uweze kutulia. Na kiukweli inaonekana kabisa kwamba jinsi ambavyo mambo yamezidi kuwa mazuri kwa kipindi hiki, inaona Tanashadonna Oketch ametokea kule nchini Nigeria kwa ajili ya kuweza kushoot movie na vitu kama hivyo. Ni kama alikuwa anatamani kuona kwamba anamuona mwanaye akiwa katika furaha. Na kingine kabisa tunaona the way ambavyo Tanashadonna Oketch anamkuza mwanaye vizuri, inaonekana kabisa kwamba hataki kabisa ujinga. Tunaona anamfundisha hesabu, Naseeb Junior anahesabu 1 up to 20, yani anahesabu 1 2 3 mpaka 20 kwa Kiingereza. Na ni kitu kizuri sana kwamba anajua kumfundisha mtoto hesabu akiwa na umri mdogo kabisa. Na hiyo ni tabia ambayo anamjengea kuweza kupenda masomo akiwa mdogo, kwa sababu hataki kabisa kwamba mwanaye aje awe mtu ambaye atakuja kuhangaika kama ilivyokuwa kwake yeye, kwa sababu tunajua kabisa kwamba jinsi ambavyo mtoto unamfundisha na ndivyo anavyokuwa hivyo hivyo. Lakini kama mmemlea kwa mambo mengine ambayo hayafai, basi ndio hivyo ambavyo vinaweza kutokea huko baadaye. Sasa mmoja akasema this boy is so cute, handsome, more than all Diamondplatnumz honest, kwamba huyu ni mtoto ni mzuri sana na ni handsome. Nikisema handsome ni kwamba ni kijana ambaye anavutia, mwenye mvuto, ambaye hakuna mwanamke ambaye anaweza kuchomoa, na kitu hicho kinaonekana kabisa kwamba ni handsome, basi inawezekana kabisa kwamba mambo yake pia yakamnyokea, kwa sababu always watu wengi huwa wanapenda sana mambo yao yaende vizuri. Mwingine anasema kwamba Mungu azidi kumkuza vizuri. Mwingine anasema napenda sana unavyokuwa karibu na mwanao hadi raha. The way ambavyo Tanasha anakaa karibu na mwanae inaashiria kabisa kwamba hataki maumivu tena, hataki matatizo na Diamond, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba kama yeye anahangaika kwa jasho lake kuweza kumkuza mwanae pasipo Diamond, basi hii inaonekana kabisa kwamba furaha yake yote anaitegemea kwa Naseeb Junior. Na kiukweli the way ambavyo tunaona kwamba yeye mwenyewe Tanashadonna Oketch anasema kwamba jinsi ambavyo anatabasamu Naseeb Junior, ujue ni kitu kikubwa sana. Ni kwa sababu the way ambavyo alikuwa anategemea kuona kwamba Diamond atafanya makubwa, lakini ameshindwa. Lakini kale katabasamu ka mtoto kale ndio kanakomfanya aweze kufurahia, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho anaweza kujivunia nacho Tanashadonna Oketch, kwamba ana mtoto ambaye kiukweli anampa furaha na amani. Na katika maisha ya kila siku ukipata mtoto ambaye anakupa furaha, basi ni kitu ambacho kinakupa amani, kwa sababu tunajua masingle mother ni wengi sana. Kwa hiyo Tanashadonna sasa hivi ni kama single mother, na kuwa single mother maana yake ni kwamba inabidi ahakikishe anapambana yeye kama yeye, kwa hiyo yeye ndo baba, yeye ndo mama. Mwingine akasema jamani, hapa T ako ni handsome boy, ngojea nimzalie bibi sasa. Haya, mwingine anasema kwamba Naseeb Junior amefanana na Simba. Sasa kitu kingine ambacho nataka kukizungumza ni kwamba the way ambavyo Nasibu anakuwa anacheka, anafurahi, unajua hadi Mama Dangote mwenyewe pia huwa anamnyoshea mikono, na kiukweli anaonekana kumpenda zaidi mjukuu wake.
Unajua kitu ambacho kinawauma sana WCB ni kuona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch yuko mbali na Simba. Sasa kama yuko mbali na Simba, pengine hata zile video call kuweza kuongea na mjukuu na vitu kama hivyo ni vitu ambavyo vinawagusa sana na wanatamani sana kuona kwamba Tanasha Donna Oketch anampelekea bibi yake mjukuu. Lakini sasa ni kitu ambacho kinaonekana kama kuwa ni kigumu kwa sababu the way ambavyo Zari ameweza kuingia kwenye maisha yao ndio kitu ambacho kinamfanya Tanasha Donna Oketch aweze kuamini kabisa kwamba huku hamna msaada wowote. Na kwa jinsi anavyoongea Tanasha kwamba tabasamu la Naseeb Junior linafanya moyo wake uweze kuburudika, manake akifika nyumbani kama anakuwa na stress za Diamond, basi akimwona tu Naseeb Junior anafurahi, basi ndio furaha yake ambayo inamfanya aweze kujisikia amani, kwamba anafuta makosa yote ya mzee wake, anafuta machungu yote ambayo mzee wake amekuwa akimfanyia, kwa sababu jinsi ambavyo anajisikia Tanasha Donna Oketch, tunaona hata jinsi the way anavyoposti, tunaona ni kama haposti sana kama kipindi cha nyuma ambacho watu walikuwa wanamzoea. Alikuwa anapiga photoshoot, anapiga picha, anaongea maneno mazuri, watu wanafurahi, wana enjoy, anatoa ngoma na vitu kama hivyo. Lakini sasa tunaona hamna tena sasa hivi. Anaposti siku moja, baada ya siku 5 tena anaposti, siku 6 anaposti. Ni vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba hawezi kufanya, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinamsukuma kutofanya hivyo, kwamba yeye katika mitandao sasa hivi inaonekana kama ameipa mikisogo kwa sababu hayuko nayo Bennett sana. Kwa hiyo yeye yuko busy kuhakikisha kabisa kwamba maisha ya kawaida anakuwa ana fight. Lakini pia tunaona at least kuna endorsement ambazo anakuwa anazipata ambazo zinamsaidia pia kupata mshiko na kuweza kuishi maisha ya kifahari, kwa sababu endorsement, matangazo, advertisement ambazo anapata kwenye mashirika na makampuni makubwa ndio inayomfanya Tanasha Donna Oketch aweze kuishi. Lakini ukipitia katika ukurasa wake wa Instagram tunaona amekuwa brand ambassador wa makampuni tofauti tofauti. Kwa brand ambassador hii inamfanya kabisa kwamba aweze kuishi na kuendelea kuwa mkubwa, kwa sababu Diamond ameshampa jina. Kwa kinachofuatia sasa hivi ni kuweza kutafuta pesa, na Diamond anachokifanya anakupa jina afu wewe unatafuta pesa, kuweza kutafuta ubalozi wa makampuni tofauti tofauti na kuweza kuishi. Tunaona hata Baba Levo anasema kwamba Diamond akishakupa jina basi manake wewe inabidi uanze kutafuta makampuni, makampuni yanakuamini, unafanya nao matangazo na vitu kama hivyo ili kuweza kumake pesa. Kwa hiyo hata yeye pia Tanasha Donna Oketch ameweza kusaidiwa hilo na Diamond Platnumz, licha kwamba hajampa hela, lakini kidogo at least anaweza kuhandle situation ambazo zinakuwa zinamkabili kila siku. Kwa hiyo Naseeb Junior ni moja ya furaha ambayo inampa Tanasha Donna Oketch kuweza kuamini kabisa kwamba kesho itakuwa ni nzuri sana na itakuwa ni siku njema tofauti na leo. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.